Ifahamu harusi ya mtoto wa bilionea iliyohudhuriwa na mastaa kibao wakiwemo Beyonce na Jay Z. Siku kadhaa zilizopita, picha za wanandoa na mastaa wakubwa duniani Jay Z na Beyonce zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikiwaonesha wakiwa Venice nchini Italia, ambako ilielezwa ya kwamba wanakwenda kuhudhuria kwenye sherehe ya harusi ile iliyokuwa inafanyika nchini humo. Baadaye zikasambaa picha za mastaa wengine kama Pharrel Williams na Kanye West, wote wakiwa nchini Italia, ambao nao ilielezwa ya kwamba wanakwenda kuhudhuria harusi hiyo. Na baadaye video zinazomuonesha Kanye West akitumbuiza kwenye harusi hiyo nazo zikashika kasi mitandaoni. Maswali yakawa mengi. Ni harusi gani inayoweza kuwakutanisha mastaa wakubwa kiasi hicho duniani? Na ni nani aliyekuwa anafunga ndoa? Makala haya yatakupa majibu ya maswali yote uliokuwa ukijiuliza. Hiyo ilikuwa ni harusi ya Alexandre Arnault ambaye alikuwa akifunga ndoa na mwanadada mrembo anayefahamika kwa majina ya Geraldine Guyot. Pengine sasa utakuwa na shauku ya kutaka kujua Alexandre Arnault ni nani, eti mpaka harusi yake ihudhuriwe na mastaa wakubwa kiasi hicho. Alexandre ni mtoto wa pili kati ya watoto watano wa mfanyabiashara mkubwa duniani na mmiliki na CEO wa kampuni ya Moet Hennessy Louis Vuitton, yani MHLV. Huyu si mwingine bali yule Bernard Arnault ambaye kwa sasa anashika nafasi ya tatu kati ya mabilionea wakubwa zaidi duniani. Ukimtoa bilionea wa kwanza duniani kwa sasa anamzungumzia Jeff Bezos, na bilionea wa pili Elon Musk, wa tatu ndiyo huyu Bernard Arnault. Sasa miezi michache iliyopita, yani Mei mwaka 2021, Arnault alitangazwa kuwa ndiye bilionea namba 1 duniani, lakini haukupita muda mrefu akazidiwa na Jeff Bezos na Elon Musk na kisha kumfanya ashike nafasi ya tatu. Bila shaka sasa umeanza kupata picha, ilikuwa ni harusi ya mtoto wa bilionea wa tatu duniani, na ndio maana mastaa wakubwa kama Jay Z, Beyonce na wengineo walifurika kwa wingi, huku mtumbuizaji mkuu akiwa ni Kanye West ambaye bwana huyu aliperformu mbele ya maharusi hao. Hii ni mara ya pili kwa Alexandre na mkewe kufanya sherehe ya harusi, kwa sababu miezi mitatu iliyopita walifunga ndoa rasmi jijini Paris na kufanya sherehe ya kifahari ambayo hata hivyo ilihudhuriwa na watu wachache tu, wageni waalikwa ambao wengi kati yao walikuwa ni mabilionea. Kwa upande wa bibi harusi Geraldine Guyot mwenye asili ya Ufaransa, naye mambo yake si ya mchezo mchezo. Huyu ndiye mmiliki wa lebo kubwa ya mavazi na vitu vya thamani ya DS3 ambayo ni miongoni mwa brandi kubwa nchini Ufaransa na duniani kote, ikijikita zaidi katika ubunifu wa mavazi ya kike pamoja na vitu vya thamani, na huku anatajwa kuwa shabiki mkubwa wa Beyonce. Basi mnamo mwaka 2020 mwanadada huyu alitajwa na jarida la Forbes katika orodha ya wanawake 30 wale waliokuwa wakifanya vizuri zaidi duniani katika biashara ya vitu vya thamani na urembo wa wanawake mitandaoni. Wawili hawa walikuwa Paris, Ufaransa mwaka 2019 na kuangukia penzini, ambapo baadaye walivishana pete ya uchumba na hatimaye kuoana. Alexandre mwenye umri wa miaka 29 ndiye makamu mwenyekiti wa kampuni ya Tiffany ambayo pia inamilikiwa na baba yake, na kabla ya hapo alikuwa mkurugenzi wa kampuni ya kutengeneza mabegi ya kisasa yale ya Rimowa na kampuni ya ubunifu ya mavazi ya Fendi ambazo zote zinamilikiwa na familia hiyo. Basi nje ya biashara za familia, Alexandre ni mhandisi ambaye alisomea nchini Ufaransa katika vyuo vya Ecole Telecom Paris Tech pamoja na Ecole Polytechnique, ambapo pia baada ya kuhitimu masomo yake amewahi kufanya kazi katika kampuni za McKinsey pamoja na KKR. Basi miongoni mwa biashara zilizompatia utajiri mkubwa baba wa bwana harusi Bernard Arnault ni pamoja na biashara za brandi kubwa zile za mavazi na pafyumu duniani zikiwemo Christian Dior, Fendi pamoja na Louis Vuitton, sambamba na utengenezaji wa shampeni za Moet Hennessy zinazotajwa kuwa ni miongoni mwa vinywaji vinavyouzwa bei ghali zaidi duniani. Lakini pia anatajwa kumiliki brandi nyingine za mavazi, pafyumu na vipodozi kwa kushirikiana na watu wengine Hapa nazungumzia Supreme, Givenchy, Marc Jacobs, Belmondo pamoja na Fenty. Bilionea huyo pia anatajwa kuwa ni miongoni mwa mabosi wa platform kubwa ya filamu duniani ya Netflix, na hii ni tangu mwaka 1999, huku pia akijihusisha na biashara za kukodisha boti za kifahari zikiwemo Princess Yacht, Symphony pamoja na nyingine nyingi. Familia yake inaishi katika jumba la kifahari lililopo Saint Emilion. Familia yake inaishi katika jumba la kifahari lililopo Saint Emilion Bordeaux nchini Ufaransa, na inaelezwa pia kuwa familia hiyo inamiliki kisiwa kimoja huko Bahamas kiitwacho Indigo Island pamoja na ndege ya kusafiria yani private jet. Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim, imeletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, ikiwemo akaunti yetu ya Instagram ya Global TV Online, na imesomwa kwako na Amini Likonde. Instagram napatikana kama Double Official. Kwa maoni na ushauri. Hii ni Global TV.
Tukutane kwenye maonesho ya 6 ya bidhaa za viwanda kuanzia tarehe 3 Disemba mwaka 2021. Wote mnakaribishwa.
Naitwa Elizabeth Josephat Kalambo, ni afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya Sisalana.
Tukielekea katika maonesho ya viwanda, hasa kwa zile bidhaa ambazo zinazalishwa hapa nchini Tanzania, tunaendelea kuonesha bidhaa mbalimbali kutoka katika viwanda vya Kitanzania. Tumepita maeneo mbalimbali, hii leo tuko mkoani Tanga kukuonesha mambo mengi ambayo yanazalishwa katika kiwanda hiki cha Sisalana. Hiki ni kiwanda ambacho kimejikita kwenye uzalishaji wa bidhaa zitokanazo na mkonge.
Kiwanda chetu cha Sisalana kinahusika na uzalishaji wa bidhaa mbalimbali za mkonge kama vile kamba, tunazalisha magunia, shopping bags, tuna laptop bags ambazo hapo wanaweza ukaweka either nyaraka zako au laptop yako. Tuna doormats za size tofauti, tuna rest chairs kama hiyo. Hii niliyokalia mimi pia hapa story. Mimi natumia bidhaa za Tanzania. Nunua bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania. Tukutane kwenye maonyesho ya bidhaa za viwanda vya Tanzania Disemba mwaka 2021. Karibuni.
Tumia bidhaa za Tanzania. Jenga Tanzania.